Kujitambulisha kwa majina, naitwa Mhandisi Msabi Nyanda Masunga. Kuongezewa thamani, kitu ambacho kwa inaisababishia serikali kupata hasara, kwa sababu kusafirisha madini ambayo hajaongezewa thamani utayauza kwa thamani ndogo. Hivyo karakana hizi zinasaidia kwa kuongezea thamani madini kabla ya kuyasafirisha kuyapeleka nje, hivyo kuongeza kipato, lakini pia kuongeza ajira, kwa sababu kuna watu ambao wanahitajika kwa ajili ya kufanya ukataji na ung'arishaji madini hayo kabla hujayasafirisha nje. Na ndio maana hapa pia tunatoa mafunzo kwa vijana ili waweze kufanya kazi hii ya ukataji na ung'arishaji madini vito kabla hajapelekwa nje ya nchi.
Nimeamua kusomea fani hii kwa sababu cha kwanza ninaipenda, afu cha pili ina manufaa kwangu na kwa wanajamii wengine, kwa sababu hii fani ni fani ya urembo kwa ajili ya wamama tu, sio wamama pia wababa, watoto nini wanaipenda.
Uzio wa waya, yaani chain link fence. Lakini kutokana na kukua kwa mji sasa chuo chetu kimezungukwa na makazi ya wananchi pande zote. Aidha, kutokana na uzio huo kukaa muda mrefu, kwa sasa uzio huo haufai tena, na hivyo chuo kinabaki bila uzio kabisa isipokuwa ule wa mbele ambao ulijengwa na ukuta kwa ukuta. Hali hii ya chuo kukosa uzio inatishia usalama wa mali za mamlaka na wanafunzi wetu pia, kwani kumekuwa na uhuru wa kutoka na kuingia kupitia sehemu mbalimbali kutokana na tatizo hilo la uzio. Jitihada za chuo kwa sasa ni kuhakikisha kuwa uzio unajengwa kwa kushirikiana na ofisi ya VETA makao makuu kupitia ofisi yetu ya kanda. Lakini pia ikikupendeza ndugu mgeni rasmi, tunakuomba uungane nasi kufanya kila linalowezekana ili kujenga uzio wa chuo hiki.
Tutalifikisha kwenye mamlaka zinazotakiwa ili tuhakikishe kwamba magari haya yanapatikana na vifaa hivi vinapatikana, hii elimu iendelee kuwa bora. Serikali imebadilika sana, imejigeuzia sana katika maeneo haya ya ufundi, kwa sababu tumeona ndani ya eneo hili tunakidhi matakwa ya Watanzania, matakwa ya vijana ya kuweza kujiajiri badala ya kusubiri muda mrefu waweze kuajiriwa. Kwa hiyo naamini kabisa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, haya mliosema tutaendelea kushirikiana na nyie kufikisha kwenye mamlaka zinazotakiwa, na nataka niwahakikishie jambo litatendeka na matatizo haya yatabaki kuwa historia.